Naitwa Mohamed Salim, ni kamishna mipango ya kitaifa kutokea Tume ya Mipango, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango Zanzibar. Tume ya Mipango ina miongoni mwa majukumu yake makuu ni kuhakikisha kwamba Zanzibar inakuwa kiuchumi, na miongoni mwa malengo ambayo kwamba imejipangia kwa mwaka wa fedha huu ni kuhakikisha kwamba uchumi wa mwananchi mmoja mmoja unakuwa kupitia taasisi mbalimbali. Sehemu hii ya jukwaa la wanawake ni sehemu moja tu ya maeneo kadhaa ambayo kwamba kama serikali, kama Tume ya Mipango inayaona yatumie katika kuhakikisha kwamba uchumi wa Zanzibar wa mwananchi mmoja mmoja unakuwa, na tunaamini kwamba kupitia majukwaa haya, kupitia taasisi hizi, kupitia uwezeshaji wa wanawake, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, basi ndipo uchumi wa Zanzibar utaweza kukua kupitia mtu mmoja mmoja, lakini hatimaye taifa kwa ujumla kuweza kunufaika na maendeleo ambayo kwamba kama Zanzibar tunategemea kuyafikia.
Siti Abasi Ali, mkurugenzi idara ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Tuko hapa katika ukumbi wa Sebleni, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini, tukifanya mafunzo kwa viongozi wetu wa majukwaa ambao ni wenye viti wa mkoa huu kwa wilaya hizi tatu zilizokuwa mjini, tukiwapa mafunzo ya suala zima la kusimamia ujasiriamali na kusimamia vikundi ambavyo moja jukumu lao ambalo wamepewa wenye viti ni kusimamia vikundi vya wajasiriamali wanawake katika shehia zao. Na hawa waliokusanyika hapa wanawake ni wenye viti wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi katika shehia, na tumezipata shehia zote za wilaya zote tatu, ikiwa lengo na madhumuni ni kuwapa haya mafunzo na wao kuweza kwenda kuyatoa kwa wenzi wao, kuangalia fursa zilizopo za serikali na za taasisi mbalimbali za mabenki mbalimbali, lakini pia kuwajengea uwezo kuweza kuwasaidia wale waliowachagua, kwa sababu hawa wenye viti wamechaguliwa na jamii ya shehia yake. Kwa hivyo tunawapa mafunzo kuweza kuwasimamia wale wanawake ambao hawajajiunga kuingia kwenye vikundi vya wajasiriamali, basi waweze kujiunga na waweze kutumia hizo fursa zilizopo za serikali na binafsi.
Nashukuru sana alhamdulillah kwa kupata mafunzo haya, na inshallah vile vile nitakuwa mjumbe katika shehia yangu ya Kibweni kwa kuwasilisha mada hii tuliofundishwa au tuliopewa, na vile vile nitawanasihi wanawake wenzangu na wao waweze wajiwezeshe kama nilivyoweza mimi.
Nashukuru sana kupata mafunzo haya kwa sababu kuna mengi ambayo nilikuwa siyajui, lakini kupitia haya mafunzo nimejifunza vitu vingi sana, na nipo tayari kuwakilisha wenzangu, yani kuwapelekea wenzangu mafunzo, kwa sababu nahisi takriban watu wengi sana hatujui mafunzo juu ya biashara, lakini kwa vile mimi nitawakilisha kama wenzangu wana vikundi wa shehia yangu ya Mwanakwerekwe, basi nipo tayari kuwakilisha ili na wao wapate mafunzo zaidi.